Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Huku kwenye mitandao ya kijamii bwana, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka na kuweza kuibua mjadala mkubwa sana na kufanya issue hii bwana kuweza kupewa attention ambayo ni hali ya juu sana, kutokana imeweza kuwahusu macelebrity wakubwa na ni watu wenye influence ya hali ya juu sana, lakini kwenye engo ya muziki bwana amekuwa na impact ambayo ni level ya hali ya juu sana. Tumekuwa tukiona mafanikio makubwa ambayo yuko nayo huyu superstar ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambapo bwana ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na hivi sasa nazungumzia Diamond Platnumz ambaye yuko kwenye level za hali ya juu sana, kiasi kwamba ameingia kwenye nomination za Grammy Awards, ambako hapo bwana ameweza kuingia kama Best African Performer kwenye masuala stage, na tumekuwa tukiona bwana akiweza ku kill out kweli kweli, akionyesha ubora wake mkubwa sana kwenye masuala ya stage, namna ya kuweza kuimanage, namna ya kuweza kuluka nayo katika level ya hali ya juu sana. Lakini pia nje ya hapo pia cha pili bwana ameingia kama best amepeleka best video ambayo hii ni goma la Komasava ambalo of course limeweza kublow up na kufanya vizuri sana, ambapo humo ndani yupo Jason Derulo, yupo Diamond Platnumz, yupo Chieli Nkosi, lakini pia yuko Carlson, ambao hao bwana wameweza kufanya chupa hili au kichupa hichi kuweza kufanya vizuri sana na kuweza kufika katika level ambazo ni za international kabisa na kufanya kuwa ni hit ambayo ni hit kubwa ambayo imefanya vizuri sana, na tunategemea inaweza kaja na impact kubwa ya tuzo kubwa kama vile Grammy, lakini pia zije hizi MTV EMA Awards ambazo wameingia pia kama ni Best African Act, ambako hapa anashindana na mtu kama Asake, Ayra Starr, lakini pia Tim Toms kutoka South Africa, na yeye mwenyewe Diamond Platnumz akiwepo hapo kuweza kuhakikisha anairudisha tuzo hii hapa 255. So hii inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo muziki umezidi kukua kwa kasi na kufika katika level ya hali juu sana na kuonekana kuwa ni biashara ambayo inalipa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kila mtu ambaye yuko kwenye cycle ya biashara hii bwana amezidi kubenefit kwenye namna yake, ni kila mmoja amezidi kula kwenye namna yake, kuanzia producer, lakini pia videographer, ma video vixen, ma video king, lakini pia ukija makeup artist, ukija ma stylist ambao wote bwana wamekuwa wakihusika pale kwenye setup nzima, lakini pia wazee wa decoration kuweza kupamba na vitu kama hivyo, madirector kufanya mchongo wote unakuwa unakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, na mpaka msanii mwenyewe ambaye of course ndiye anafanya chupa hili bwana kuweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo game inazidi kukua na kuwa na impact ambayo ni hali ya juu sana, kwa sababu kila mmoja ambaye ameweza kushiriki kwa namna moja nyingine anakuwa anapata kile ambacho anastahili kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So kuna jambo ambalo limeweza kuibuka hapa katikati na kuwa ni gumzo sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu, kwa sababu wengi hawakuweza kutarajia kuweza kuona issue hii bwana, kwa sababu ni issue ambayo inawahusu hawa watu wawili ambao of course ni wazazi wenza, na kipindi cha miaka nyuma, miaka 2015 hivi waliweza kuanza uhusiano wao wa kimapenzi na mwisho siku wakaweza kuwa ni moto zaidi na kuwa karibu na kuweza kufanya pia vitu vingi viweze kutokea, japokuwa waliweza kuja kuachana, lakini hawakuweza kuachana kinyonge, kwa sababu waliweza kufanikiwa kupata zawadi ya watoto wawili ambao wamekuwa ni sababu kubwa ya wao kuendelea kulink up kila siku, kuendelea kutengeneza bondi yao kila siku na kufanya pia vitu vyao vizidi kuonekana vinazidi kukua kwa kasi kila siku, na si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambao of course tunazidi kuwaona wanazidi kukua katika nyanja tofauti tofauti. Diamond Platnumz akikua zaidi kwenye engo ya kimuziki na biashara ambazo amekuwa akizidi kuziwekeza, lakini msingi wake mkubwa ukiwa ni katika muziki. Na mimi pia napenda kusema kwamba muziki umekuwa ni uti wa mgongo wa mafanikio ya Diamond Platnumz. Vivyo hivyo kwa Zari the Boss Lady bwana, anazidi kuwa ni ambassador mkubwa, tunaona na brand makubwa, lakini pia anazidi kukua zaidi na kuonekana kwenye baadhi ya movie ambazo ni international kweli kweli, na kuzidi kupata pia population ya watu kila siku, ambao of course inakuwa ni tija kwake kuendelea kupiga maokoto, lakini pia kuendelea kukuza brand yake kwa kasi sana. So jambo ambalo limeweza kutokea ndilo ambalo limeweza kuacha wengi midomo wazi, kwa sababu hawakutarajia kuweza kukutana kitu kama hichi na kuweza kuenda kuhisi kwa namna moja ama nyingine kwamba kinaweza kikachukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu ni issue ambayo imeweza kuwashtusha idadi kubwa watu, lakini nje ya kushtusha idadi kubwa watu imeweza kuwapa maswali mengi sana ya kuweza kujiuliza kwamba kwa nini Zari the Boss Lady ameweza kufunguka kitu kama hichi ambacho of course kimeweza kuzua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii.
Mpaka hivi sasa naweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu inaiangalia issue hii katika namna ambayo imekuwa ni kiutofauti kweli kweli, na ikimwangalia artist huyu bwana kama ni artist ambaye ni role model kwa idadi kubwa watu, lakini kwa vitendo ambavyo amekuja kuvifanya huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, vinadhihirisha namna gani ambavyo of course vinataka kushusha ile brand yake ambayo ameweza kuipigania kwa kipindi cha muda mrefu. So Zari the Boss Lady kwa kuwa hivi sasa ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz na sio mpenzi wa Diamond Platnumz, ameweza kufunguka hili swala ambalo of course limekuwa ni siri yake kubwa kwa kipindi cha muda mrefu, akiweka wazi kwamba Diamond Platnumz bila yeye basi asingeweza kufika katika level hizi ambazo ameweza kufika kwa hivi sasa. So kauli hii bwana imeweza kuwashtusha idadi kubwa ya watu na wengi kuweza kujiuliza maswali mengi kwamba ni kivipi Diamond Platnumz asingeweza kufika katika level za hali ya juu sana ambazo ameweza kufika kwa hivi sasa kutokana na mchango ambao ameweza kupewa na Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba miaka 2015 Diamond Platnumz still alikuwa bado hajaweza kujipata vizuri sana, especially financially, alikuwa na ile maokoto ya kutosha sana compared na Zari the Boss Lady ambaye of course alikuwa amekuwa na maokoto mengi sana, lakini pia ni famous zaidi kwa kipindi kile, so aliweza kumboost kwa namna moja nyingine kuweza kumfikisha katika level fulani, lakini pia alikuwa anachagiza kwa kuweza kuweka fedha zake nyingi sana kuweza kumsupport Diamond Platnumz. So yeye ndo kigezo hicho ambacho ameweza kukitumia kuweza kuongea kauli kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambapo tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.